Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huwa kuna wengi wametuhusia tusiwasahau katika dua, kwa kujua tuko kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, na mtu akiwa amekubalia kwenda kwake huwa amekubalia umuombe kile ambacho kwamba yeye ana uweza nacho. Je, ikiwa mwenyewe ana uweza wa kila jambo? Katika kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah, hukasirika ikiwa humuombi, na kwa kuwa binadamu ni binadamu huchoka ukimuomba. Kwa hiyo usione wewe basi kila siku dua ndo furaha yake, yeye apenda kuombwa. Inna Allaha yuhibbu almulihina fi du'a. Mtume swalla sallam atuambia Mwenyezi Mungu apenda wale wenye kumtiriri, kumsongeza saa zote, nipe nipe nipe, apenda sana. Kwa hiyo na sisi tumuinulie mikono, tuwatilie na wendani wetu nao nia. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake. Mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondolee shida zake. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awafungulie na watengezee. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kuhatimishana. Walioatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wenye kurejeana. Wasokuwa na wana na vijana Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa na muafata daima. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Na wale ambao kwamba ni sababu ya kheri kama hii kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa kile wanachokifanya na wabarikie kwa kile walokitoa. Na sisi wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe kunufaika, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape nia njema. Amin, amin, amin. Tumeelezea darasa letu kuhusu swala ya safari. Sasa twaingia katika masala ya kucombine swala, aljamu baina salataini. Tukirudi nyuma kidogo, niwakumbushe kwamba nilizungumza hailazimu kukusuru kwamba ni lazima ujumuishe, kwa maana si lazima atakaye kukusuru lazima ukiswali ya dhuhuri raka mbili lazima na hapo hapo swali tena na alasiri. Waweza wewe ukakusuru wakati wa dhuhuri ukaswali raka mbili ukaenda zako na shughuli zako, wakati wa alasiri ukaswali raka mbili, haina neno. Mbona baba ufanye namna hiyo? Umekusuru lazima ujumuishe. La, kukusuru ni mbali na kujumuisha ni mbali. Kinyume, si lazima ajumuishaye akusuru. Waweza kuswalia dhuhuri raka nne, hapo hapo ukimaliza ukaweza tena ukaswali na alasiri raka ngapi? Nne. Ila nilielezea nyuma, kwa anayefaa kukusuru, bora ni kukusuru au bora ni kuswali nne? Tukazungumza kwamba bora ni kukusuru. Sema nne na mbili bora ni ngapi? Bila shaka kila mmoja atakwambia 2000 na 4000 bora, lakini hapa hizi 2000 hizi mbora kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia tilka rukhsatun rakhasaha Allahu lakum faqbalu rukhasahu, hiyo ni rukhsa Mungu amewapa, basi ikubalini hiyo rukhsa. Wa inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasahu. Mtume sallallahu alayhi akaendelea akasema Mwenyezi Mungu hupenda kufanyiwa yani watu wazilete wazifanye zile rukhsa alozitoa. Uona raha, mimi nimewapa waja wangu rukhsa katika jambo fulani na wao wamelifanya. Kwa hiyo huku kukusuru ni rukhsa, na Mwenyezi Mungu apenda watu wafanye ile rukhsa alowapa. Ila ukiwa una wasiwasi sasa, nafaa kukusuru sifai, kutoka shakani Waswahili kwambia mtu hati yakini kwa shaka, lakini uzuri ukiwa una hakika ni uswali kwa kukusuru, ila ikiwa pia ukikusuru utaswali peke yako. Ukitaka jamaa lazima ukamilishe, kwa sababu jamaa iswali wao ya kukamilisha. Hapa utabidi ukamilishe kwa ajili ya kupata jamaa. Katika uwepesi wa swala ulikuja kutuelezea masala ya kujumuisha swala. Kujumuisha swala ni kuswali adhuhuri na alasiri, imma jamu taqdim au alasiri na adhuhuri jamu taakhir. Nini maana jamu taqdim? Yani jamu maana yake ni kukusanya, kucombine. Taqdim ni kutanguliza kile ambacho kwamba kilikuwa bado wakati wake, ukikitanguliza yaitwa jamu taqdim. Jamu taakhiri ni kuchelewesha kile kilikuwa ni wakati wake, ukasema sitaki kuswali sasa, nitaswali baadaye. Hii yaitwa jamu taakhir. Kwa hiyo yafaa kwa msafiri, hata safari ikawa fupi. Tulielezea katika safari fupi ni huku kujumuisha. Kukusuru mpaka safari iwe ndefu, kujumuisha hata safari iwe fupi. Kwenda hapo wapi? Ankula hii hapo Changamwe, takwenda una shughuli, madamu huko kwenye sehemu yako wafaa kujumuisha, lakini ni kujumuisha, si kukusuru. Yani uswali ya dhuhuri 4, uswali na ngapi? Na alasiri 4. Kama sisi kule kwetu Amu, umetoka zisiwani umekwenda kwa Amu, umetoka Amu umekwenda zisiwani, si masafa ya kukusuru, lakini waweza kujumuisha. Kwa hiyo kujumuisha yafaa kwa safari fupi, lakini kukusuru lazima safari ndefu. Na kujumuisha yafaa kwa madhehebu yote ila Abi Hanifa. Madhehebu matatu haya ya Imam Malik na Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal, wao kwao kujumuisha yafaa. Abi Hanifa haifai ila wakati wa kipindi cha hija peke yake, kwa ule aliokwenda kuhiji siku ile ya Arafa. Wao husema kujumuisha kumewekwa linusuki, kwa ajili ya ile ibada ya hija. Kwa hiyo wao hukusuru kwa mwaka mara moja tu, aendao hija peke yao, hawana kujumuisha, kwa sababu wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka swala na akazitaja katika Qur'ani kwa nyakati zake, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mauquta. Umeshakutwa kutwa ule wakati, huwezi tena kuufungua utakavyo wewe. Yani kila swala imepewa wakati wake, huwezi kuipeleka utakavyo wao wewe. Sasa asema hii ni imethubutu kwa dalili ambazo kwamba qat'iyatu dalala, qat'iyatu thubut. Hatuwezi kuihusisha kwa hadith ahad, lazima iwe ni hadith mutawatir. Na haya ni masala marefu niliwahi kuelezea. Unaposikia hadithi sahihi huwa ni nini? Ikiwa hujui rudia mimi kwenye YouTube utaona iko mada nimezungumzia nini hadithi sahihi. Maana watu wengine tu kwambia hiyo hadithi si sahihi. Nini maana yake ukiambiwa hadithi hii ni sahihi na hadithi hii si sahihi? Na je, ikiwaambiwa hadithi hii si sahihi hufai kuitumia tu, au kuna mahala gani hufai au mahala gani yafaa? Hii hapa sio mada yetu. Kwa hiyo wao Abi Hanifa wamekataa hili. Yalla, atakao kuwafuata wao ataikosesha hili bojo. Lakini jamhuri ya wanazuoni ni kuwa kujumuisha yafaa. Na hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma atuambia, qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yajma'u baina salati dhuhri wal asri idha kana ala dhahri sairin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijumuisha swala ya dhuhuri na ya alasiri, wayajma'u baina al-maghrib wal isha, na akijumuisha baina magharibi na isha, idha kana ala dhahri sairin, kwa maana ikiwa yuko safarini, yani ashaondoka yuenda safarini, alikuwa akijumuisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hii yamaanisha hufai kujumuisha ikiwa bado hujaondoka wewe pale mjini. Na kuna wengi miskini, yeye mathalan ataka kuondoka hapa Mombasa na gari ya saa 2:30 au ondoka na gari ya saa 1, akaona mimi nitaswali magharibi Kisha nitapiga tena kabisa na nini naisha, kama watu wa Malindi, gari za Nairobi ondoka saa moja, si ndio? Sema mpige magharibi, pige na isha. Hafai. Maadamu uko ndani ya mji hujaondoka, hufai kujumuisha. Ala dhahri sairin, yani ikiwa ameondoka, kisha kuwa ameondoka basi khalas. Kwa hiyo kujumuisha yafaa, lakini iwe ushaondoka pale mahala ambako kwamba wewe waitwa ni mkazi wa sehemu kama ile. Kadhalika hadithi iliyokuwa katika Sahihi Muslim, hii ni hadithi iko peke yake katika Bukhari na hii ni hadithi iko peke yake katika Sahihi Muslim. Aloipokea pia ni Ibn Abbas, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam jamaa baina salati safratin safarnaha fi ghazwati Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijumuisha swala katika safari ambayo kwamba tulisafiri na yeye katika wakati wa vita vya Tabuk. Vita vya Tabuk nilizungumza juzi, ilikuwa nafikiri katika mwaka wa 7 kama sikukosea. Vita vya Tabuk vilikuja wakati wa joto sana, na ndio vita ambavyo kwamba viliwapa baadhi ya maswahaba mitihani. Ndo wale watatu walioelezewa kwa hadithi ndefu, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat bihimul ard. Kuna wanafiki walikuja kwa Mtume swalla sallam, huyu akatoa udhuru huyu, hunu akatoa udhuru hunu, mimi sijui hivi, mamangu mgonjwa, sijui shamba langu sina mwenye kuniangalilia, sijui nini. Wakaja na hawa watu watatu. Watu watatu hawa hawakuwahi kwenda wala hawakuja kwa Mtume swalla sallam kuelezea lolote, mpaka baada ya Mtume kurudi wakaja wakaelezea sababu ya kutokwenda, wakaelezea ule ukweli. Tena wakamwambia, sisi twajua kwamba twaweza kuzungumza lugha ambayo kwamba sio hii na utatukubalia, lakini twajua kwamba baadaye Mwenyezi Mungu atakuteremshia wahi kutufedhehi. Sasa ni afadhali tukwambie kweli, utukasirikie, lakini kwa Mwenyezi Mungu tuwe tumekuwa wa kweli. Na hakuna kitu kama kuwa mkweli, na ukweli siku zote utakuokoa, ikiwa si hapa utakuokoa kesho akhira. Na niliwahi kukitoa kile kisa cha ule mzee alokuwa ameahidi nafsi yake hatosema urongo. Kwa bahati siku hiyo uko shambani, akaja mtoto barobaro fukuzwa mbio na wendani wake na mapanga. Mzee, mimi sikuiba, hawa ataka kuniua tu, tafadhali nifiche na mimi. Mzee akamwambia ingia hapo kwenye makuti. Alikuwa ana makuti mengi amewakusanya. Kama hujui makuti utanisamehe. Ule kijana akaingia pale chini ya makuti, yuko ndani ya makuti, male mabarobaro akaja, mzee, naam, hukuona mtoto hapa akipita? Akamwambia uko hapa ndani ya makuti. Ah, yule kijana kule, mzee muhuni kweli, anaambia mimi nijifite hapa, kisha umetokea hawa hulekeza. Wale barobaro akamwambia yule mzee, we mzee, punguza bangi, tuletee ujinga ujinga wako, si twakuuliza kweli, watu ambia sisi yuko hapa kwenye makuti, kuna mtu atakaa ndani ya makuti hapa? Wazee wengine wajinga sana, punguzeni bangi kama hamuziwezi. Ule kijana kule ndani, ha, alhamdulillah. Wale vijana wakaondoka wakaenda zao. Ule kijana akatoka. Alipotoka akamwambia mzee, ulikuwa umenikusudia nini wewe? Unaambia jifite hapa, kisha wamekuja ukawaelekeza haswa kwamba mimi niko hapa, ulikuwa umekusudia nini wewe? Akamwambia mimi nilitukua ahadi, sisemi urongo, na huu urongo wangu ndio sisemi urongo, na huu kweli wangu ndio umekuokoa wewe. Wale hawakuamini, wale hawakukuamini, lakini huu kweli wangu ndio uliokuokoa. Ule kijana ikabidi na yeye atukue ahadi, amwambia na mimi mzee nimekuahidi sitosema urongo baada ya leo kabisa kabisa. Sasa hawa watu watatu na wao uliowaokoa ni ukweli. Mwenyezi Mungu akawateremshia tauba yao katika surati Tauba. Kwa hiyo kwenye vita kama hivi, Ibn Abbas atuambia tulikuwa katika safari tulosafiri na Mtume swalla sallam, fajamaa baina dhuhri wal asri wal maghribi wal isha, alijumuisha baina dhuhuri na alasiri na baina magharibi na isha. Hii ni hakutuonesha katika hii hadithi alijumuisha jamu takdimi au jamu taakhiri, lakini iko riwaya ambayo iko kwa Abi Daud na Tirmidhi na wengineo wasokuwa hao wawili, hadithi iliyopokewa na Muadh bin Jabal asema anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana fi ghazwati Tabuk idha irtahala qabla an tartafi'a ash-shamsu akhara adh-dhuhra. Ilikuwa Mtume swalla sallam katika wakati wa safari ya vita vya Tabuk, ni safari ndefu, safari iliyotukua masiku kadhaa, ikiwa yuondoka kabla jua halijapinduka, yani jua halijaangatika, akajua mimi nitakuwa safarini, nitapumzika wakati fulani. Kwa mfano, wewe utaondoka gari ya saa 4 asubuhi, utaondoka gari ya saa 4 asubuhi, bila shaka wakati wa dhuhuri utakuwa bado uko kwenye nini? Basi akiakhirisha Mtume akasema, nitaiswali ya dhuhuri pamoja na nini? Na alasiri. Lakini nitakuja kukuelezea, hutotia nia hapo saa 4, utatia nia wakati wa swala umeshaingia. Adhuhuri ikikuingilia sasa utatia nia taakhiri. Na nia taakhiri kwamba ni kusema tu kwamba mimi bwana nitaswali pamoja na alasiri, si lazima useme nawaitu taakhira. Yani iwe lengo lako mimi si swali sasa hivi, nitaswali wakati wa alasiri ikiingia. Hapa tumepata kwamba hii ni nini? Ni dalili ya kuonesha kujumuisha jamu takdimi. Wa idha irtahala ba'da zaighi shamsi, na akiondoka baada ya jua limeshapinduka, yani baada ya wakati adhuhuri ishaingia, salla dhuhra wal asr jami'an thumma sara. Hapa ufanye jamu takdimi. Umeona pale aliondoka kabla ya time akaiakhirisha, kwa sababu wakati wa dhuhuri yeye huwa sairan fi waqti alula nazilan fi waqti thania. Manake sasa yatakuja masala hapa tutakuelezea ayuhuma afdalu, jamaa takdiman au taakhiran lilmusafir. Manake tutakuja kuelezea hii kujumuisha kwa takiwa kwa nani na nani na nani na nani na sababu gani na sababu gani, nitakuja nikuelezee. Lakini yatakuja masala bora ni kuswali jamu takdimi au bora ni kuswali jamu taakhiri. Tumefahamu maana jamu takdimi ni nini. Jamu takdimi tumesema ni kuitanguliza swala kabla ya wakati wake. Mathalan sasa hunu ni wakati wa swala gani? He? Ha? Huu sasa sisi tulioko wakati wa swala gani? Isha. Mbona inuki ukaswali? Huu wakati wa swala gani? Magharibi. Sasa ile isha ukiiswali wakati huu tutakwambia umefanya jamu takdimi, yani umeitanguliza swala kabla ya wakati wake. Swala yoyote ukiiswali kabla wakati wake haujaingia yaitwa jamu takdimi. Tushike vizuri hapa. Swala yoyote ukiiswali kabla ya wakati wake haujaingia, maanake umeingia wakati wa isha sasa bado. Kwa hiyo ukiiswali isha tutakwambia umeswali jamu takdimi. Alasiri ukiiswali wakati wa dhuhuri tutakwambia ni jamu takdimi. Jamu taakhiri ni kuiswali swala baada ya wakati wake umetoka. Jamu taakhiri ni kuiswali swala baada ya wakati wake ushafanya nini? Ushatoka. Kwa yule ambaye hajaswali magharibi na yeye ni msafiri akasema ngoja isha iadhiniwe nitaswali magharibi na isha, huyu tutamwambia amefanya jamu taakhiri. Tuko hapa? Tuko vizuri? Sasa je, bora ni kufanya jamu takdimi au ni kufanya jamu taakhiri kwa msafiri? Sisi tuko hapa tumuelezea nani? Msafiri. Tutakuja kumuelezea mgonjwa, sawa? Tutakuja kuelezea mvua taratibu. Mwanzo tuanze mmoja mmoja. Sisi hapa twamuelezea mwenye kufaa kujumuisha msafiri. Msafiri bora aswali jamu takdimi au aswali jamu? Tukisema bora ni kwamba aweza kufanya atakalo. Ni kama wewe umepewa pilau, umepewa biriani, umepewa sima, tutakwambia wewe angalia kile ambacho kwako wewe ni nini. Haimaanishi ukitaua pilau kwamba hufai kula nini. Mbona itaisima utaa biriani? Hakuna masima hapa, au sio mzee? Umepewa sima hini, biriani hini, pilau hini, ukaambia bwana jipakulie mwenyewe. Ukipakua biriani ina maana kwamba umeambiwa usile sima?
Ha? Nyi leo onesha nyi mmekula sima leo. Hakuna hata mmoja anaijibu. Umepewa za kula hizi ziwili, hii sima, hii biriani. Wewe ukaambiwa jipakulie mwenyewe, chembecho wenyewe, self service. Hilo mwalimu kulijibu. Sasa wewe ukataua biriani, ina maana chaguo lako la kuchagua biriani kwamba hufai kula sima, umechagua mwenyewe. Sasa wewe umeambiwa wafaa kufanya jamu takdimi na wafaa kufanya jamu, haimaanishi anayofanya jamu takdimi kwamba alikuwa hafai kufanya jamu, haimaanishi anayefanya jamu taakhiri hafai kufanya jamu takdimi, sawa? Lakini sasa suala, ule pilau ni bora, ule pilau ni bora, ule sima, yani ni maana ni bora ufanye jamu takdimi au ni bora ufanye jamu taakhiri? Ewa, nafikiri hapa sasa mmenifahamu. Tutakuuliza, hal anta sairun fi waqti alula nazilan fi waqti thani am nazilan fi waqti alula sairan fi waqti thani? Maana yake ni nini? Ewa, je, wewe wakati wa kwanza baina ya dhuhuri na alasiri, wakati wa kwanza ni upi? Muko na mimi? Baina ya dhuhuri na alasiri, wakati wa kwanza ni upi? Adhuhuri. Je, wakati wa dhuhuri utakuwa safarini au utakuwa kituoni? Wewe utasafiri time yoyote katika hizi mbili, sawa sawa. Je, wewe utakuwa uko safarini wakati gani katika hizi mbili? Jamani, jibu. Hakuna umepata umekosa, utakalo kulijibu umepata. Adhuhuri, adhuhuri na maana utakuwa safarini, alasiri utakuwa umefika, bora jamu taakhiri, sababu utaiswali kwa makini. Tuko mimi nitaondoka baada ya dhuhuri, yani nitaondoka kwenye saa 8 8, saa 9 9. Swali kwa makini jamu takdimi, kwa sababu alasiri utakuwa uko kwenye nini? Safari. Tuko hapa mathalan, gari za kwenda bara hapa, gari za kwenda Kisumu, Homa Bay, Kampala, uondoka saa ngapi? Saa 9. Ina maana wakati wa alasiri wewe utakuwa ndio uko kwenye nini? Safari. Kwa hiyo swali jamu takdimi. Hii twamkusudia yule yako kwenye movement. Ama la, wewe ni msafiri, uko hapa hapa, umekuja siku mbili tu, khalas, tutakuuliza shughuli yako wewe haswa ni ipi, saa ngapi utakwenda kwenye shughuli zako? Na mimi bwana, baada ya kula lunch ndo nitaingia kwenye kazi zangu, nitakuwa spidi kwenye shughuli zangu. Basi swali jamu takdim. Sema mimi bwana nitatoka asubuhi inshallah, nitarudi nyumbani kama kwenye saa 9 9 hivi ndo nitakuwa nimemaliza shughuli. Kwambia basi swali jamu. Tuko hapa, tuko mimi ndio niko hoteli tu, sendi kokote. Takwambia wewe kwako pilau sawa na sima, yani jamu takdimi kwako ni sawa na jamu taakhiri kwako. Tumefahamu hapa vizuri? Kama hujafahamu una haki kusema mimi bado, mimi niko kwa kila mtu hapa ana haki. Umekuja hapa kwa ajili ya kulisikiza hii darasa, usitingishe kitu kama wendani wako kumbe kufahamu kitu. Na nitakuuliza umefahamu vipi, ukinijibu sivyo utasimama kwa guu moja. Kwa hiyo kuna tofauti. Kuna aliyoko kwenye movement. Movement si lazima safari. Uko hapa wewe, watakufuatilia pasipoti, watakufuatilia gari lako litoke, watakufuatilia shughuli zako. Tutakwambia time gani utakuwa na makini baina ya dhuhuri na alasiri. Sema mimi nikitoka hoteli asubuhi, yalla yalla kurudi saa 9. Mwambia basi wewe nenda, ikiingia dhuhuri tia ni ya taakhiri, nenda tu wewe, nenda tu. Ala, ukija hoteli oga kwa makini, utaswali adhuhuri na alasiri jamu taakhira. Tumefahamu? Wasema mimi nitatoka hapa baada ya lunch. Kwa hiyo swali ya dhuhuri, swali na alasiri kabisa, ili ukitoka huna haja ya kuzengea msikiti ukaona hamu, si msikiti huu ujepwa ziatu au haujepwi. Wewe ukitoka ukitia kiatu usitie breki, tembea tu. Tumefahamu hapa? Kwa hiyo yategemea wewe movement yako ni wakati gani. Nafikiri imefahamika hapa. Haya, swala ambazo zajumuishwa kama tulivyotangulia ni swala za rubaia, adhuhuri na alasiri, Magharibi na isha. Asubuhi haijumuishi jamu takdimi wala taakhiri. Usijipigie siku hiyo ukaswali asubuhi Allahu akbar kisha kusema mimi usafiri baada alfajiri, afadhali niswali kabisa na adhuhuri. Hamna hiyo. Au ukaswaliisha ukasema alfajiri nitakuwa safarini, afadhali mmeswaliisha nipige na kabisa nini alfajiri. Alfajiri haikusanywi. Alfajiri la sharqia wala gharbia, haiko pamoja na usiku wala haiko pamoja na mtana, iko independent, iko kivyake, haijumuishwi na swala yoyote, haijumuishwi wala haifai kucheleweshwa. Katika makosa yanayofanyika ni mtu umelala, meinuka saa 1 asubuhi, kiinuka mmechelewa, si swali. Mke wangu niekea chai mara moja ninwe, mmechelewa. Maana hakuna kuwekewa chai unwe, mwanzo nenda kafanya nini? Kaswali mwanzo, swali. Nilete da mswaki, wata mswaki mwanzo fanya nini? Swali, tawadha chap chapu, una janaba oga chap chapu, swali tena hata yani chap chapu. Wajua maana chap chapu? Manake maadamu umeinuka ukaona time imeshatoka ile ya swala, wewe waandikiwa madhambi ikiwa huya swali. Ingia choni, piga mai, kama ataka kuoga na sabuni na shampuni baadaye, mwanzo piga maji tu chap chapu, tawadha chap chapu, toka swali, kisha rudi tena choni. Mke, mbona umerudi tena? Alikuwa sijapiga sabuni. Kwa sababu ya kukimbilia nini? Wakati. Si kwa kwamba wakati wa uokoa, kwamba wakati kila ukikaa hujaswali sasa waandikiwa nini? Kwa sababu pale ulikuwa usingizini masala mbali, lakini sasa uko mato. Sio wengine wakiinuka mwanzo atakana apige na sigara mwanzo. Khabith al-amal. Kimbilia uswali mwanzo. Haya ni makosa kwa watu wengi sana. Meinuka asubuhi, wengine ndio nakwambia imekula kwake, imekula kwako, haikula kwake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiza kwa makini, atuambia kafaratu sala an yusalliha man nasiyaha idha dhakaraha. Kafara ya swala ni aiswali yule ambaye kwamba alikuwa amesahau. Umesahau hukuswali, ukikumbuka ni lazima ufanye nini? Sasa ikiwa alosahau akikumbuka lazima aswali, je, alo atajeuri? Hebu manake kuna watu husema, ukimwambia ustadhi, mimi leo ntatu sijaswali, basi ushasamehewa. Alokuambia umesamehewa nani? Ikiwa alosahau hakusamehewa, wewe wajeuri. Wajua katika nyudhuru za swala ni mbili tu, si udhuru wa kutoswali, udhuru wa kuwa wewe wakati wa swala hukuswali na huandikiwi madhambi ni mbili. Tunataka tufahamu. Saa ingine mtu kumwambia udhuru wa kutokuja, maana yake kama hukuja, udhuru wa kuwa wakati swala imeadhiniwa na wewe hukuiswali ile swala na usiandikiwe madhambi ikiwa uko kwenye mambo mawili, usingizi au umesahau. Umsahau, umesikia mwadhini lakini kisha ukasahau ukaghafilika, mara mimi sijaswali leo, huna madhambi. Lakini sasa si umekumbuka, fanya bidii ufanye nini? Na hapa nataka niwatanabaishe kitu kimoja. Saa ingine waweza kuagana na mtu wewe usende, kisha ukionana na yeye ukamwambia nilikuwa mmesahau bwana, sahau weka kando. Wewe ukamwambia hata swala ni udhuru. Swala ni udhuru kwa sababu aliweka sahau nani? Aliweka sahau nani? Kwa hiyo yeye amekusamehe, lakini mimi sikuweka sahau, ukiniahidi tekeleza. Sahau si udhuru wa ahadi, sahau ni udhuru wa swala. Kwa wewe na Mola wako sawa, sahau. Lakini wewe na mja mwendani wako si udhuru sahau. Tufahamiane vizuri. Ukimwahidi Muislamu mtu yoyote, sawa wewe Muislamu sawa siye Muislamu, ukimwahidi ukisahau si udhuru ya wewe kuwa umesahau kwamba bwana binadamu bwana, sasa sifai kusahau. Hufai kusahau, kwa nini uniahidi? Ni udhuru wa wewe, ahadi baina wewe na nani? Allah jalla jalalu. Lakini mimi na wewe tukiahidiana, lazima fanya bidii kivyovyote, by any means utekeleze. Sasa hukuswali wewe, ulikuwa umelala. Na hapa kuna malhadh muhimu sana. Kulala Kwenye swala ya alfajiri si udhuru, kwa sababu swala yenyewe imewekwa wakati wa nini? Wa usingizi. Kulala ni udhuru kwa swala yoyote ila swala alfajiri, kwa sababu swala yenyewe imewekwa wakati wa nini? Wa kulala. Na kulala kuna sharti zake mpaka iwe ni udhuru. Ehe, ni zipi? Wallahi mmekuwa hunitia huku mkinitoa huku. Mimi nitaka kuingia hapa. Mathalan sasa hivi wewe umeshaswali magharibi, si ndio? Isha tayari bado? Bado. Isha tayari bado? Ewa. Yoyote afaa kulala sasa, afaa kulala sasa ni sawa na hakika atainuka isha au hatoinuka. We muhimu bado wakati. Almuhimu wewe tutakuuliza pale utakapokulala, wakati wa swala umeshaingia? Lakini bado kama dakika 5. Hatutaki bado, tunataka umeingia au hauja. Nifahamu vizuri. Bado kidogo utaadhiniwa. Umengoja, kwani ikiwa bado kidogo ukiswali taswihi? Umeswali kabla ya wakati kidogo, itaswihi ile swala? Haiswihi. Hata mimi nimesema Allah Allah, umesikia mmetamka nini? Kisha Allah, na huku mwadhini Allahu akbar, lakini ile hamza ya a imetangulia nini? Imetangulia wakati. Usiniambie mwadhini nena wakati. Ule mwadhini ni alama tu ya kukulisha wewe kama sasa wakati tayari. Yaani ile Allah nimeitamka kabla ya nini? Swala haiswi. Muko na mimi? Muko na mimi? Sasa wewe pale time wataka kulala, swala ni hili, tujiulize wewe mwenyewe. Wakati umeingia wa swala? Sema bado kuna kama dakika, kukuwe kuna dakika 100, kuna dakika 1, ni sawa sawa. Hakuna tofauti. Almuhimu ni kuwa ule wakati hauja. Ikiwa wakati haujaingia, ruhusa lala, ni sawa uwe una hakika utainuka au uwe huna uhakika. Tuko sasa, wewe hujaswali magharibi, sasa wakati gani uno? Hivi sasa wewe hujaswali magharibi, huu wakati wa swala gani? Magharibi. Wataka kulala lakini wasinzia. Yafaa kulala? Yafaa for one condition, kwa sharti moja, uwe una hakika utalala na utainuka na bado magharibi, na bado magharibi ipo. Tumefahamu hapa? Wewe hujaswali magharibi hivi sasa na bado sasa hivi ni wakati wa magharibi, wataka kulala, kwambia hakuna ruhusa. Atakwambia ruhusa iko, lala lala, lakini lala kwa sharti moja, iwe una uhakika utalala na utainuka bado wakati wa magharibi. Lakini ikiwa huna uhakika, ukilala ukainuka magharibi imetoka, dhambi unazo. Tumefahamu tofauti ya kule na tofauti ya hapa. Ina maana lau ukaisikia isha imeadhiniwa Allahu akbar, bwana tuanze tu msikitini, nenda mimi na taabani nasinzia kweli bwana, hata kidogo nipunguze. Haifai. Alikwambia haifai. Haifai ikiwa hana uhakika kwamba hatoinuka. Lakini kama ana hakika mimi nitalala na nitainuka na bado isha ipo, afaa kulala. Bali ni uzuri ulale upunguze, sio wewe uko ndani ya swala na siratal mustaqim siratal ladina bana wewe utajikwenda kukufuru ndani ya swala. Punguza vitu viwili, usingizi na njaa. Umeruhusiwa ndaa ikushishie kweli kweli, na chakula tayari na swala. Mtume swalla sallam asema idha hadharatil asha'u wal isha faqaddimil asha, chakula kikija na isha imeadhiniwa, mwanzo kuleni. Unaona? Lakini wanazuoni wakaifasiri, yani kuleni ikiwa utatamani, sio wewe huna hamu ya chakula, hamu yako ni swala, sawa. Lakini wengi onesha yo kuna na kima yo, onesha yo kuna na papa. Sasa wewe swali wanuka vyakula wewe, kula mwanzo, kula kisha uenda na swali. Lakini waswali chakula Usiswali wewe kawa mwili umeekelea kibla lakini moyo umeekelea nini? Sahani. Ha, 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 ha. Na usiswali kawa wewe swala tena imekuwa balaa tena hiyo. Swali wengine mpaka akaota ndani ya swala. Wewe unani? Ameota. Anaota jini. Tumefahamu hapa jamanini? Kuna kulala kabla ya wakati na kulala ndani huko. Kulala kabla ya wakati hii ni umepewa huru. Kulala ndani ya wakati ni lazima ulale na wewe huku una uhakika ya kuwa utainuka kabla ya ule wakati hauja toka. Na ukilala kwa bahati mbaya ukainuka wakati umetoka, hufai kula, hufai kupiga mswaki, hufai sijui kutaka kufanya nini kufanya nini. Mwanzo kimbilia kufanya nini. Lakini sisi bwana, nachelewa kazini kweli. Hukuchelewa kumwabudu Mola wako? Watu watakimbilia kazini kwamba nitaswali na adhuhuri. Una hakika wewe utakufa na deni la swala? Tumefahamu ha? Kwa hiyo jamu takdimi na jamu taakhiri, angalia wewe shughuli yako iko wakati wa kwanza au shughuli yako iko wakati wa pili. Sasa hapa tumeelezea kwamba wanazuoni wote wamekubaliana kujumuisha ila madhehebu ya Abi Hanifa. Wao wakatuambia haifai kujumuisha ila kwa Arafa, kwa yule ambaye kwamba amehirimia hija peke yake. Sasa huku kujumuisha, sababu zake ni zipi za kujumuisha? Kufaa kujumuisha ni sababu gani? Al-Maliki, yani madhhabu ya Imam Malik, wasema asbabul jam'i ni sita, sababu za kujumuisha ni sita. Na hapa yo kuna masala tamu, inshallah wakati utukundukie, na masala mazuri sana hii katika hizi sababu. Ya kwanza ni safari, yani wewe ukiwa msafiri, na nyuma tulielezea nani afaa kuitwa msafiri. Ya pili ni almatar, mvua. Lakini nitakuelezea pia mvua ni mvua gani inayofaa kujumuishwa, sio wewe kukishuka mvua atakujumuisha na ni wapi. Ya tatu alwahlu ma'a dhalama, tope, lakini kwa kuna tope na giza, sharti zipambane. Tope, kuna matope, kuna na nini? Giza. Kukiwa hakuna matope, kuna giza tu lakini hakuna tope, hufai. Kuna tope lakini si giza, hufai. Hivi vitu viwili lazima vende sanjare pamoja. Ya tatu almaradh, ugonjwa, yafaa kujumuisha, kal ighmai, kama kupotelewa na fahamu. Wajamu Arafa, na kujumuisha kwa Arafa. Wa Muzdalifa, na kujumuisha kwa Muzdalifa. Wa kulluha, na hizi zote, yurkhasu laha aljamu jawazan lirajuli au almar'a, yafaa mwanamume na mwanamke, haihusiki mwanamume peke yake, mwanamume na mwanamke. Haya, safari, sharuti ya kujumuisha kwa ajili ya safari. Asema kujumuisha kwa safari kuna jamu takdimi na jamu taakhiri. Anena ikiwa ni jamu takdimi hushartizwa sharti mbili, antazula alayhi shams, yani wafaa wewe kufanya jamu takdimi baada zawalu shams. Zawalu shamsi maana yake ni jua kupinduka ansamti sama. Angalia mimi hapa, jua likiwa kama hii gulopo hapa juu yangu ya kitwa, hii huambiwa ni waktul istiwa, yani jua limelingana na mbingu. Wewe ukiinua kitwa ukiliona jua tu, ukiinua likawa liko katikati baina ya mato yako, yani liko kwenye pua, hilo ndo alama ya jua kuwa limefanya nini kwenye pua yako. Sawa uko Kibokoni, sawa uko Changamwe, usinene ankenda kule sitakuwa linsongea kidogo. Yani wewe inua kitwa, ukiliona kwamba limekuja kwenye, kama umeelekea namna hii, limekuja upande wa jito la kulia, ni kwamba jua limeshaanza kufanya nini. Likiwa bado liko upande wa kushoto, ni jua kwamba hata halijalingana, shati liwe katikati hapa kwenye pua baina ya mato mawili, hilo ni kwamba jua limefanya nini, limelingana. Sasa jua likilingana, bado mpaka jua lianze kufanya nini, kupinduka.
Liende upande wa mashariki, upande wa magharibi. Likianza kwenda upande wa magharibi, sasa hii huambiwa kwamba ni zawalu shamsi, jua limepinduka. Likianza kupinduka, ndio kwa madhhabu ya Imam Maliki wewe waweza kuswali jamu takdimi. Ya pili, an yanwi al-irtihala kabla waqti al-asr, ni kwamba wewe umenuilia kuondoka kabla ya wakati alasiri. Ikiwa la utakuweko pale mpaka alasiri, hufai kufanya jamu takdimi. Wao lazima uwe wewe ni sairan fi waqti al-ula, sairan fi waqti thania, wakati wa alasiri utakuwa safarini ndio ufanye jamu takdimi. Ikiwa wakati wa alasiri utakuwa umeteremka, umetulia, ndio umefika, hufai kufanya jamu takdimi, bali wafaa kufanya jamu taakhiri. Sasa maradhi, tumesema ya pili ni maradhi. Maradhi kwa wao, madhhabu ya Imam Malik yasema kalmabutuni, kama kushikwa na maradhi ya tumbo, saa zote choni, uharisha saa zote choni, wewe wafaa kuswali jamu takdimi. Lakini wasema wao utaangalia al-arfaq lilmaridhi. Mathalan, una homa, homa kawaida adhuhuri ndo hupanda sana au alasiri ndo hukupanda sana? Kila mmoja ana hali, watu tofautiana, au sio? Kuna wengine adhuhuri ndo huwa homa homa, alasiri kama sie. Kuna wengine alasiri ndo homa. Hata utasikia Waswahili, usioge saa hizi, saa hizi ukioga saa hizi wakati muovu utashikwa na homa. Hakuna wakati muovu wa kuoga, hakuna wakati muovu wa kuoga. Wewe wakati wajisikia kuoga oga. Wewe Waswahili tu kwambia kuoga pale saa 11 si uzuri, la. Nena tu nikwambie, siku zote ukitaka kuoga, siku zote hakikisha mwanzo tia miguu maji kabla kutia kitwa maji. Hakikisha tia miguu maji kabla ya kutia kitwa maji. Sendo kakitia kitwa utaziunguza mafyuzi. We bukhari, pressure iko juu, utaunguza kila kitu, wajua system iko hapa. Tia huku mwanzo miguuni, at least yapunguza ile temperature, yapunguza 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 mpaka ukitia maji huku, oh, makini. Lakini ukianza tu wewe umekuja usikia taharuki taharuki, usitie. Osha miguu mwanzo, osha miguu, jitulize mwanzo, osha miguu. Sasa mgonjwa ataangalia yeye hali ya ugonjwa wake time. Mathalan, mimi nina dawa lazima nimize ya dhuhuri, nikimiza nitalala mpaka magharibi, basi swali jamu takdim. Nina dawa nimepewa nimize wakati wa alasiri, yani baada ya kula kwa masaa mawili, maana baada ya masaa mawili utakuwa kwenye saa 9 hiyo, alasiri utakuwa uko hoi, uko kwenye usingizi, swali jamu takdimi. Tumefahamu hapa? Mgonjwa ataangalia al-arfaq lihalihi, jepesi kwa hali yake. Wewe kufanya jamu takdimi au kufanya jamu taakhiri, lipi bora? Kama mgonjwa homa ya kupanda saa ngapi? Kadhalika yule anayeogopea dokha au ighma, kupotelewa na fahamu. Dokha ni kisunzi, ighma ni kupotelewa na fahamu. Nakwambia wewe kisunzi kushika saa ngapi? Ikiingia saa 10, saa 10 wanasikia kisunzi. Sijui mwajua kisunzi, kuna wengine hawaiti kisunzi, huita kizunguzungu. Mombasa na nyinyi huita hiyo kisunzi? Ha? Kisunzi. Wewe si mtu wa Mombasa bwana. Watu wenyewe wanene. Mimi na wewe kwetu ni huko. Ndio kisunzi? Baba Furush. Kisunzi sio mnaita? Ngoma, pengine wana lugha yao nyingine. Dokha, dokha ni Kiarabu. Ukisikia kisunzi kile, usikia kizunguzungu. Sasa kuna watu wana tabia saa fulani ushikwa na hichi kisunzi, tutakwambia wewe time gani? Ile time ambayo kwamba wewe washikwa, tutakwambia kama ni alasiri fanya jamu takdimi, kama ni adhuhuri kwambia la, usiswali sasa, swali usije ukaondoa swala bo tini. Haya, kuna mwingine ni mgonjwa miskini, lakini time zote kwake yeye ni sawa, ila tatizo miskini ni kule ni mgonjwa ketizie kwenye kiti, Kwenda choni atawadhishwe kila time ni thakili. Huko mgonjwa mtu mzima, pengine amevundika guu, angatwe, apelekwe atawadhishwe, arudi. Kadhalika huyu madhehebu haya humtukua, tukimtawadhisha adhuhuri, aswali adhuhuri na alasiri. Tungine wazito bwana, hata kama si mzito, mgonjwa haifai kumthakilisha, hata kama ni chepesi, lakini madamu ni mgonjwa, udhuru huno umepewa na sharia. Mukimtawadhisha akiswali adhuhuri, mwambie haya baba au kaka au ndugu au mwanangu, haswali kabisa na alasiri. Tabu miskini, umtukue mpeke choni, umrudishe tena adhuhuri, alasiri ikifika peke choni, akiswali adhuhuri mwateni kabisa aswali na alasiri. Na hata wagonjwa hospitali, tatizo nani amkumbushao mgonjwa kuswali? Na wewe ukidai shekhe mno, ukaenda hospitali ukauliza salamu alaikum, salam, vipi mgonjwa ameweza kuswali? Wewe uulize ameweza kula dawa? Yani dawa muhimu kuliko swala. Ndio hali. Na wewe nenda ukaulize uambiwe, he, lile halina imani toka litokako kuya. Baada ya kuuliza vipi mgonjwa, daktari amesema nini, ameweza kula chakula ngaa, nimekuwa na ufidhuli wake, vipi ameswali? Swali wewe. La haula wala quwata. Kisha mgonjwa huyo tunataka apate husnul khatima. Utaipata wapi husnul khatima ikiwa wewe huna tena swala mbali mbali? Ile as-sala imeitwa swala liannaha silatun baina al-abdi wa baina rabbi, ni fungamano baina Mola na baina mja wake. Na haswa wanawake ukiwatia wagonjwa waibabaishie, hawataki kuyua mambo ya swala. Yeye wewe ataka ule mgonjwa aswali, amwangalia mgonjwa haswali. Nasallallahu salama wa taala. Si huyu nani alonena katika sharia mwenye kuwaza? Sisi muita mwenye kuwaza. Kuna kuwaza mawazo na kuwaza mgonjwa. Kuwaza yani ni kumpumbaza ule mgonjwa, kumtibu. Kuna ule anayekaa na mgonjwa, sijui sharia gani au wamepata kipengele gani kinachowaambia kwamba wewe ukimshughulikia mgonjwa hufai kuswali. Mara nyingi utakuta hasa ukimpata mwanamke, na wallahi nina mgonjwa hata leo ni tatu sijaswali. Ha, huna adabu kamwewe. Sasa ukiwa na mgonjwa, ni kweli anayesimamia mgonjwa ameruhusiwa kutoswali jamaa ikiwa mwanamume, kutoswali Ijumaa ikiwa mwanamume. Bal lau yule mgonjwa hapumbai na mtu ila wewe, wewe ukajitia wapenda mno jamaa, wapenda mno swala ya Ijumaa, wapata madhambi. Angalia sharia. Sharia imemtunga yule mgonjwa zaidi kuliko wewe kwenda kuswali jamaa na kwenda kuswali Ijumaa. Ameruhusiwa lau wewe hata kama si jamaa yake. Mathalan, mimi na wewe ni marafiki, naona raha nikiwa mgonjwa nitieni fulani. Hawa wote walioko si binadamu? La, mwenyewe naona raha nikiwa na yeye, ni msiri wangu, twayazungumza mingi, au sio? Yawezekana, haiwezekani? Basi wewe waruhusiwa na sharia usende kuswali jamaa, usende kuswali Ijumaa. Maneno ikiwa sasa khatibu wewe shibu. Siku hiyo tamwambia mzee apande mimbari. Angalia sharia. Angalia namna gani sharia imemtunga yule mgonjwa ili kumkhafifishia ule uzito wa nini? Wa yale maradhi, madamu yupumba. Na hapa utapata ikiwa mgonjwa sasa hapumbai na wewe usende, akikuona ondoka. Sunene kuangalia mgonjwa sunna, wamuudhi mgonjwa wewe sasa hapa. Kwa hiyo mgonjwa atakiwa aswali madamu ana akili. Swali qaiman fa in lam tastati fa qa'ida. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam aelezea mgonjwa huyu, swali kwa kusimama, huwezi fa qa'ida, huwezi kwa kukaa fa mustalqiyan, lala kwa tani, huwezi fa ala jambu, kwa ubavu, huwezi swali hata kwa mato. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar. Hapo hapo, hayo hiyo ndo swala yako. Lakini lazima aswali. Hawezi kutawadha, mtayamamishe. Sisi wenyewe twayua kutayamamu mpaka tumtayamamishe mwingine. Hapo ndipo swala. Waarabu kwambia faqidu shay'i la yuti. Wewe mwenyewe huna kitu utampa mtu? Wewe mwenyewe hujui kutayamamu, utaweza kumtayamamisha mtu?
Na mashallah kule Hadharamuti hakuna hospitali ila kuna boksi limeandikwa. Hata misikitini, kila misikitini hapa kwetu misikiti yote ina maboksi ya sadaka yako weka hapa. Kule Hadharamuti hakuna sadaka yako weka hapa. Limeandikwa sanduku tayammum. Ni sanduku ndani lina mtanga. Ni sanduku ndani. Sengine waweza kuja wewe una bendeji, huwezi kuswali, lazima utayamamu. Lakini sisi hatujui. Mwana mtu na bendeji ameswali nusu nusu, ukimuuliza umetayamamu wewe? Ah, sasa waswali vipi wewe bila tayamamu? Wagonjwa huingii hospitali yoyote ila chumba cha wagonjwa kuna na sanduku tayammum imewekwa. Wale wagonjwa wasioweza kwenda choni utayamamishwa pale pale, wakatayamamishwa. Haya swala, kuna mtu saa zote upita swala swala swala, akawakumbusha. Lakini huku wallahi ukitaja swala hospitali utaambiwa bwana we kesho usije, au ukipiga simu, vipi mgonjwa ashashuka nini, usije ukatutiriri ukatuambia habari ya swala swala. La, ni makosa. Kwa hiyo yule mgonjwa tutaangalia wepesi kwake yeye. Adhuhuri na alasiri homa humshika saa ngapi? Adhuhuri na alasiri hupenda kwenda choni saa ngapi? Ile wakati mpekeeni choni, mumtawadhishe aje aswali jamu takdimi. Magharibi na isha saa ngapi? Lakini kuna watu sasa wana tabia ya usingizi, si wagonjwa. Sisi kule kwetu ita cha usingizi, yani yeye saa zote yani yeye kuinuka labda kuinuka ale tu, akimaliza twende hapo hapo, ushinda ule nyoka wa fiha, hulala kweli kweli. Huyu hafai kujumuisha ati kwa ajili ya usingizi. Kujumuisha tu kwa ajili ya usingizi hafai, lakini kwa ugonjwa yafaa. Ehe. Mvua sasa, mvua kujumuisha kwa ajili ya mvua, kujumuisha kwa ajili ya mvua, asema ni mvua, alafu kuna kitu katika lugha ya Kiarabu huitwa bard, kuna na kitu huitwa thalj. Kuna albard, na ndio pale waghsilhu min almai wathalji walbarad. Kuna maji ni yale maji yashukao, mai hushuka mai haswa. Kuna mingine hushuka ni bard. Bardi ni iye hushuka ni barafu, ikifika tini akawa ni maji. Barafu toka litokako huko juu, likifika tini huyayuka. Thalji hushuka ni maji, yakifika tini yakaganda. Lile barafu siona limeshuka barafu kuanzia mbinguni, limeshuka kule ni maji, lakini kuna climate fulani, kuna weather fulani ikipita kwake yeye ndo hugandisha. Subhanallah, angalia mambo ya Mwenyezi Mungu. Yaani kuna vitu hushuka ni barafu, ikifika kuna climate fulani, hali ya anga fulani, hudausha ikashuka maji. Kuna na nyingine ni thalji, hushuka ni maji, lakini yakifika sehemu fulani yakafanya nini? Si kuna ile mashine ya ice cube? Kwani ile ice cube hutiwa barafu ikatoka barafu? Hutiwa nini? Siku hizi mashine ya ice cube si kama si firiji, yani kwamba firiji utaweka atikisha baada ya nusu saa. Kuna mashine ya sasa mai hungia hutoka zipumba za barafu tu kutiki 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 kutiki. Haina kazi ya tena ile kuketi masaa mangapi usubiri. Yani yakipita tu yale maji hufanya nini? Huganda. Wewe ukiona tena wazungu wameendelea. Mungu ndo ameendelea kitambo. Na hakuna kitabu chochote cha fikihi. Angalia haya ni wameeleza kina Imam Malik. Imam Malik kulikuja masahaba, wakaja kina Abi Hanifa, akaja yeye karne ya pili. Karne ya pili ameelezea, wamejua kwamba kuna thalj na bard. Hawa wamezundua juzi tu. Sasa ikiwa ni mvua au ikiwa ni hiyo thalj au ikiwa hiyo ni bardi, mimi sijui kizungu wazihitaje, mtajaza nyinyi wenyewe. Almuhimu, thalji ni maji hushuka kisha yakawa barafu. Bardi ni barafu hushuka kisha ikawa maji. Tuko haya yote. Bardi usione katika hii fikihi ukaona walbardi na baridi. Si baridi. Bardi hii ni kumwombea kwenye maiti. Sisi hunena kumwombea ule maiti, waghasilhu, umuoshe huyo maiti, Minal mai, umoshe na maji, wathalji, umoshe na barafu, walbaradi, umoshe na baridi. Basi maiti ula dharubu oshwa kwa baridi. Yani hivi ni vitu ambavyo kwamba ni safi hata ushinda mai. Hizi thalji na baridi ni visafi hata kushinda maji. Maanake ukimwosha na maji isitoshe, aoshwe tena na thalji, aoshwe tena na baridi. Zote ni aina ya nini? Maji. Vyote ni aina ya nini? Maji. Tumefahamu ha? Ndio usisome wewe dua ya maiti ukaona maiti yangu wewe nyuma ombea maiti yangu aoshwe na barafu. Nyinyi mna wazimu? Tawezekana aoshwe na barafu? Si kuoshwa, aoshwe na baridi. Si baridi, haoshwi na baridi. Huoshwa na thalj, yani maji yaliyokuwa safi zaidi. Ima ni mvua au ni thalji au ni baridi. Hii yote huitwa ni nini? Mvua. Au atini maa dhalama, udongo, yani tope, lakini tope zile zitangamane na giza. Mvua imeshuka ikanyamaza, lakini sasa maneno yako baada ya mvua kuteremka, atokae simtelezo no, apita chini, atokae chini, ai, huyu ulilia kiuno huyu, nini? Kwa teleza leo huko. Msende mkajivunda viuno. Umeona sharia? Lakini iwe ni tope kimetangamana na nini tope zile? Na giza. Tumefahamu hapa? Lakini zikiwa ni tope taa tele, si utaona hapa kuna tope. Kwa hiyo kukiwa kuna mvua, tutakuelezea kisha sharti za mvua ni wakati gani kwa mvua waweza kufanya jamu takdimi. Lakini mvua yafaa kuswali jamu takdimi, tope yafaa kuswali jamu takdimi. Tope ikiwa kadhalika, upepo, kuna upepo mkali na giza, upepo lakini kwa sharti iwe ule upepo yatanatharu al-ashjar, lakini upepo majumba utarushani upepo, matawi ya miti yakatika, weza wewe kutembea mara tawi la mti limekugonga. Usihatarishe, usihatarishe, angalia dini. Na ndio huambiwa ni sunna, ikiwa mvua hushuka au upepo, ule mwenye kuadhini badala ya kusema baada ya hayya ala sala aseme ala sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihalikum, yani swalini majumbani mwenu, swalini majumbani mwenu, kwa kutahadharisha watu wasitoke kwa ajili ya upepo mkali. Inaweza kuna sehemu huja upepo na mpaka magari yakarushwa, utakuwa wewe sinene mi bwana siwe, kwani midemu mimi wewe utatukuliwa na upepo bwana, si masala ya ushujaa. Vitu viwili huwezi kupambana navyo, maji na upepo. Hivi ni vitu hatari sana, na serikali hata iliyoendelea namna gani mpaka leo hawajaweza kuweka suluhisho la kukataza mafuriko na kukataza kimbunga. Mpaka leo mafuriko na vimbunga hakuna serikali wala hawatoweza. Na hapa ndipo Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba yeye dhul quwwatil almatin, ndio mwenye nguvu, na nguvu ya Mwenyezi Mungu hakuna aweza kupambana nayo. Na ajabu ya Mwenyezi Mungu kwamba zile nchi zenye hujifanya wana kiburi sana huwaletea. Sisi huku si haba, ni wetu wa miporomoko tu, na wenyewe huitafutia na mtu henda ukajenga yua huku mara huporomoka, si ujenge tini nga hakuyajaliwa kudondromea. Lakini wale wajidai hiyo wana kila aina ya zifaa ya Mungu huwaletea maji ya kisawasawa yakawa somba kweli kweli. Nasallallahu salama wal afia. Sasa katika sharuti ya mvua ni iwe ile mvua ni nyingi, mvua iwe ni nyingi. Kisha mvua yafaa kujumuisha kwa swala ya magharibi na isha peke yake. Swala ya dhuhuri haina jamu takdimi. Kwanza mvua haina jamu taakhiri. Mvua hakuna swala yoyote jamu taakhiri kwa ajili ya mvua. Mathalan magharibi utoshuka mai kweli kweli, useme mimi nitakwenda kuswali na isha, ati kwa ajili ya mvua ushuka. Hakuna. Mvua ile huko ni jamu, kwamba wewe umekuja msikitini Ukiingia msikitini mvua kweli kweli, mtaswali magharibi, muswali na isha, mwende zenu majumbani. Mkimaliza zile sharuti, nakupa ni mfano tu. Zikipatikana hizi sharuti, iwe ni katika swala magharibi na mvua yenyewe ni nyingi na msikiti uko mbali na mutaswali jamaa, na lau ukirudi kuswaliisha ni hayo, utaweza kupatikana na maudhi yoyote, waweza kupata, yani waweza ukateleza, waweza ukaanguka, waweza ukaangukiwa na kitu. Lakini la, alhamdulillah, tuna marenkot, tuna tuktuk, tuna miavuli, tuna magari. Ha, wewe litakalo kukupata ni lipi zaidi? Umefahamu? Ndio kumekubaliwa ujumuishe, lakini kuna sharti zake, si moja kwa moja. Kadhalika tope zikiwa ni nyingi, huwezi hata kuvaa viatu, haiwezi kuvalika viatu, shati utoke bila viatu. Tutakuuliza, umezoea kutembea bila viatu? Ha. Kuna watu ukimwambia atoke hapa tu mpaka na World Center pale na bila viatu ni adhabu tosha. Hawezi, miguu yake laini tini, hivyo vijiwe viliotoa kwenye lami utosha miwa kwake. Dini, ma jaala Allahu alaikum fi dini min haraj, Mwenyezi Mungu hakutujalia katika dini uzito namna hiyo. Haiwezi kutembea na bila ya viatu na tope, huwezi kuvaa viatu, lazima uvue. Sio na mimi bwana sikuzoea kwenye tope, utazoea baba, au utaziata viatu tini ukopigie mbizi. Kuna tope ziatu ndo hazendi, ukiinua au zitakatika kabisa. Kwa hiyo la, hakutembeleki mpaka uvue viatu. Usivue viatu, keti nyumbani, uswali nyumbani, lakini usijumuishe ukiwa nyumbani. Ewa, madhhabu ya Imam Shafi. Madhhabu ya Imam Shafi yasema yafaa kujumuisha katika safari na mvua na hijab ukiwa Arafa au Muzdalifa basi. Amma aljamu bisababi almatar au althalji au albardi aldhaibaini, yafaa kujumuisha jamu takdimi kwa mtu ambaye kwamba kama Imam Malik yuko yuwaswali mbali, msikiti uko mbali na yeye, wengine we msikiti pua na mdomo, wengine hushuka tu akaingia msikitini ati hata swali jamu takdimi. He jamanini, hini kuswali kwa ajili ya mvua ni dharura. Kuswali kwa ajili ya mvua ni nini? Na kuna kaida yasema ya usuli, adharuratu tuqaddaru biqadariha. Siku zote dharura hukadiriwa kwa kadiri yake. Na hapa sisi ukosea sana. Wewe umekwenda hospitali, sawa, nikupe mfano. Umekwenda hospitali, wataka kupigwa sindano ya wapi? Ya matako. Je, sindano hupigwa matako mawili, hupigwa tako moja? Ah? Moya. Wewe mkwenda kuvua chupi yote umemuonesha mawili. Hey, ataka mawili, ataka moja. Wewe kule kuvua nguo kumvulia yule ukamuonesha matako ni dharura, si ndio? Si ndio? Mpaka upomuonesha makalio yako ni dharura, si dharura? Basi dharura hukisiwa ile kiasi cha dharura, sio uvue yote. Kuna wengine henda wakavua akaketi kama alozaliwa, kama atakaye kutahiriwa. Wewe atakupigwa sindano tu. Lao waweza kupiga yule nguo na apige. Waweza kuteremsha kidogo, teremsha, lakini wewe umtolea yote, mwambia zengea mahala patakapokufa. Na ule daktari akia ubonyeza kama unga umefura, umefura ukufa. Haya ndio tuyafanyao sisi makosa. Mwanamke umekwenda wewe walilia ziwa la kulia, daktari akwambia hela toa na hela kushoto, mili ni umalo ni hili haya hili walitakiani, anataka kupima. Pima hili hili, hufai kuonesha na hili, sio umekwenda sasa umemtolea yote mawili namna hii. Hey, haram. Kuumako ni huku, mwate angalie huku, sio kuumako ni huku kwenda kumuonesha yote, na wengine naonesha hapa tu, huku finika. Wallahi sisi kuna mambo mengine wayafanya ni kinyume na matakwa ya sharia. Wataka kufanya operation ya tumbo, finika sehemu za siri. Wataka kufanyiwa sehemu za siri, finika sehemu ya juu. Kwenda mtu ona amejiata, ya Allah, fi sabilillahi, mwenyewe kwambia kuna sabilillahi ya hayo jamanini.
Aldharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura siku zote hukisiwa ile ile kiasi cha dharura. Nikupe mfano, umeumia hichi kidole, sawa? Umeumia hichi kidole, chahitajiwa kutiwa palasta. Umekatika wapi? Useme hapa kwenye ukucha. Wewe umetia palasta mpaka huku. He? Kwani wewe umeumia hapa, umeumia huko? Sema umeumia huko. Ah, lakini hii palasta imebakia. Sasa uliambiwa ukibakia, kwani lazima ufunike yote? Finika ile sehemu ambayo kwamba ni dharura tu. Haya, vingine kwa shosho, henda katia na kidole cha pili pia ombe atakumpa support. Ni bimu ya nyumba, lenta zile. Kuna watu utaona wamefunga vidole viwili, si ndio? Kama amevundika, ameambiwa hakiungiki mpaka kifungwe na mwenzake kipate support, hapo masala mbali. Lakini yeye tu ni hiyo yoyo, amefunga ziwili. Kama wale wengine hana hata kidonda, basi tu amejikwangura tu kidogo, atakutia palasta aonekane ameweka shoo. Haifai, haifai jamanini. Masala mengine lazima tuangalie sharia yazungumzia nini. Aldharuratu tuqaddaru biqadariha. Hii ni mvua, ni dharura. Dharura tutaikisia kwa kadiri ya dharura. Wewe wadhurika na hii ni mvua, basi hakuna dharura. Wataadha bilmatari fi tariqihi. Umeona Imam Shafi asema mpaka awe ataudhika, yani utapata maudhiko kwa kutembea na ile mvua. Wapata maudhiko wewe ukitembea na ile mvua? Naam, basi ni dharura. Na dalili ni hadithi iliyoko katika Bukhari na Muslim iliyopokewa na Ibn Abbas, salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil madinati adh-dhuhra wal asra jami'an wal maghriba wal isha jami'an. Aliswali Mtume swalla sallam na sisi tukiwa ndani ya Madina, yani si safarini, ndani ya Madina. Na hadithi iko kwenye Bukhari, na hii ndio mashia huja wakatuambia Mtume aliswali magharibi na isha ndani ya Madina na wao lakini suala, aliswali kila siku? Hukwambia ile kuswali baadhi na maana imefaa kila siku, kwa nini asiendelee? Hunu ni wakati. Ndio Imam Shafi hapa zada Muslim min ghairi khawfin wala safarin, si kwa ajili ya vita wala si kwa ajili ya safari. Imam Shafi akaifasiri ni kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya mvua, ni kwa ajili ya mvua. Na riwaya alionayo yeye Imam Shafi akasema alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ili kuwahafifishia watu katika dini, lakini hakutukua idha lam yattakhidha adatan, ikiwa mtu hajachukua hiyo ndio ada yake kila siku yeye hujumuisha bila sababu, la, wakaichukua hii ndio hoja ya kujumuisha kwa ajili ya mvua. Na yafaa kujumuisha kwa ajili ya mvua kwa swala ya Ijumaa. Watu wamekuja kuswali ya Ijumaa kwa sababu gani? Ijumaa wameivua. Sisi tumezungumza hapa swala ya dhuhuri na alasiri haina jamu takdimi, iliyonao ni magharibi na isha. Swala ya Ijumaa wameruhusu kwa sababu mara nyingi wanaokuja kuswali swala ya Ijumaa huwa wametoka sehemu mbali. Haya, murudi tena na mivua hiyo mkaruhusiwa. Twende katika madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, na hapo ndipo nilikuwa napataka sana. Imam Ahmad bin Hanbal asema yeye yajuzu jamu taqdimi wa taakhiri fi thamani halati. Huyu ruhusa kwake ni nyingi sana, nyingi sana. Sikiza vizuri, wengine utapata moyo ya kukufaa hapa. Hapa ziko nyingi huwa tukua watu. Ya kwanza ni kwa ajili ya safari ndefu. Ya pili ni kwa ajili ya maradhi kama tulivyoelezea. Ya tatu ni mwanamke kwa ajili ya kunyonyesha. Salim. Ehe, vipi mwanamke kwa ajili ya kunyonyesha? Ewa. Mwanamke una mwana humsondesha mwana mwenyewe tiriri. Saa zote lataka bubu. Saa zote kijana atakaandikwe bubu. Sasa akitaka kwenda kuswa kukiadhiniwa alasiri akitaka kumkatisha bala. Basi ameruhusiwa. Au ule kijana una tabia ya kumnajisi ule mama akinyonya.
Hufanya nini? Huya. Huya. Unajua kuuya? Kuna kitu huitwa kuuya. Kuuya ni kama ule ngamia na kondoo, hutia chakula kisha akakitoa akakitafuna tena mara pili. Kuna kutapika na kuuya. Kutapika ni kule kuuya hutoa tu, kama ukamwona kijana ameketi mara ukaona kama matapika, lakini humuoni yule kijana. Samani, wengine wakisikia kutapika leo neno pia na wao utaka kutapika. Sasa kuna kitu huitwa kuuya, yaani yule kijana hutoa, wewe utaketi mara utamwona kama matapishi, lakini hakutapika, yametoka tu yenyewe. Kule sisi huita kuuya. Sasa yale ni najisi. Sasa yule mama saa zote ni lazima aende akabadilishe nguo, si ndio? Si najisi. Sasa kwa kumkhafifishia, usiwe we mama ukaona kwamba hili jana kila nikilinyonyesha lani najisisha nguo. Swali adhuhuri na alasiri jamu takdimi, na magharibi na isha jamu. Kwa nini iwe namna hii? Kwa kumsikitikia ule mtoto asikose kufanyishwa nini? Muko asikose kufanyishwa nini? Kunyonyeshwa. Lakini leo wanawake huwata kunyonyesha kwa ajili ya harusi, ati kisha ati ampenda kisha mtoto. Mimi nampenda mtoto wangu. Jana ulikwenda harusini? Nilikwenda mara moja nikatungia. Uliweza kumwata mtoto ukaenda harusini? Wewe wampenda kweli mwanao? Mimi wallahi nasema mwanamke ambaye ana mtoto hajafikisha miaka 2 akaenda harusini adui. Adui. Watanisamehe, lakini ni adui, hana imani. Angalia sharia. Angalia sharia imemruhusu ajumuishe swala kwa ajili ya kutokosa kumnyonyesha nani? Mtoto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali safari moja swala ya alfajiri, na ilikuwa kawaida yake swala ya alfajiri huwa ndefu sana, swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku hiyo akaifupiliza sana, maswahaba wakashangaa sana. Ya Rasulullah, kumetokea nini leo? Akasema, nimemsikia mtoto yuwalia, nikajua mamake hapa hana raha. Humfikiria nani? Mtoto. Na mtoto humlilia nani? Mimi nikafupiliza hii swala ili hule mtoto asiumie na huyu mama asifanye nini? Asiumie kwa kumtamani mtoto wake. Angalia. Na ndio ukaona katika sharia tumeambiwa sisi wanaume, lao wewe mke wako akakwambia mimi simnyonyeshi huyu mtoto wako mpaka kwa payment, lazima umlipe. Hakuna cha e wala a, ndio sharia. Wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ule maulud, we baba kumruzuku ule mtoto, kumlipia kunyonya, kumlipia kulishwa, kumlipia zote ni lazima. Mke atatoa maziwa ya mama, atamsondesha mwanawe na wewe amlipa, le lazima mlipe, kusudi ule mtoto asikose nini? Kunyonya. Kwa hiyo wa kwanza ni nani? Watatu. Ya kwanza ni safari, ya pili ni maradhi, ya tatu ni kunyonyesha. Wanne, alajzu ani taharati bilmai au tayammum likulli sala. Maji hakuna, maji tabu, kupata maji tabu. Wajua maana tabu? Tabu sio maji yako hapo chini bwana, ninachoka. Hayapatikani maji siku hizi, kiangazi kweli, maji yamekuwa na tabu. Basi ukiswali adhuhuri, swali na alasiri kabisa. Kwa Imam Ahmad bin Hanbal yafaa. Kadhalika ya tano, alajzu an ma'rifati alwaqt, kujua wakati. Mimi niko ugenini, sijui wakati. Si haba sasa hivi mmepita mahala, mmeona msikiti, sijui tena huko mbele nitapambana nao, nitajua alasiri imeingia au haijaingia. Basi swali jamu takdim. Ya sita, alistihadha. Wale wanawake wanaopata damu ya istihadha. Damu ya istihadha ni ipi? Mwanamke hutokwa na damu ikaitwa damu ya hedhi. Damu ya hedhi. Damu ya hedhi ni ile damu hutoka kutoka kwenye uzao wa mwanamke kwa njia ya uzima, na hutoka ima yaumun wa laila, yani masaa 24.
Na ghaliban na dasturi hutoka siku 6 au siku 7, na wingi ni siku 15. Ikipungua 24 hours, ikizidi 15 days, hiyo ni istihadha. Sasa wanawake wenye istihadha hutakiwa kila wakati wa swala wakabadilishe ile pad, wasafishe, si waoge, watawadhe, waswali. Hasa taabu kila saa kujisafisha kila saa. Swali jamu takdim au swali jamu taakhir, ameruhusiwa. Sawa sawa na mwenye salisul bawl, kuna watu wana maradhi saa zote mikoyo. Sawa sawa na salisul rih, kuna watu saa zote pumzi, riahi, ushuzi saa zote maradhi haya, nasallallahu salama wa alafi. Hata kwenye swala. Sasa ikiwa hakuna time ila huendelea, lakini ikiwa kuna time hushikilia kawa saa zote, tutakwambia huja wakati wa kwanza au wakati wa pili. Na hii ni kutokamana na hadithi ambayo kwamba Hamna alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka fatwa kuhusu istihadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa in qawiyat ala an tuakhir dhuhra wa tuajjil al-asra fataghtasilina wa tajma'ina baina salataini faf'ali. Ukiwa na nguvu, maana yake amwambia Rasulullah, mimi na bleed mpaka nakosa rahi. Akamwambia ikiwa utaweza kuwa na nguvu na uweze kucombine baina ya dhuhuri na alasiri na baina magharibi na isha, fanya namna hiyo. Maana kitabu sasa wewe saa zote wablidi, saa zote wablidi, tukwambie swali ya dhuhuri kwenye wakati wake, swali kwenye alasiri wakati wake. Tabu miskini mwenyewe, dhiki za kublidi hizo hazimpi raha. Kwa hiyo hii ni ruhusa wanawake waweza kufanya wakiwa namna hii. Ehe, ya saba na ya nane, aludhuru au shughul. Lakini hii isiwe ni ada yako. Leo umetokewa una wageni, leo ndio wewe waoa, leo ndio wewe waolewa, leo wewe ndio wasimamia harusi, leo yani ni shughuli imetokea si kawaida. Kwa hiyo siku moja waweza kujumuisha tuko, lakini si shughuli ya kila siku. Ingawa wao pia wametuambia katika masala yakiwa kuna dawamu kama wale maaskari takwenda kulinda benki, ukiondoka kwenda kuswali baba kutavamiwa, au sio? Wewe ni askari walinda benki au walinda ikulu, nene nenda ukuswali adhuhuri uswali alasiri, adhuhuri. Wewe tutakwambia utalinda wakati gani katika hii wakati miwili? Wakati mmoja awe swali jamu takdim, swali jami. Ima utakwenda wakati wa dhuhuri, utatoka alasiri, umefahamu? Au wapewa nafasi kipindi kimoja, swali jamu, utakuwa dhuhuri na alasiri kwa kule swali kipindi kimoja. Yani kile kipindi kimoja si maana swali ya dhuhuri tu, yani ukiswali ya dhuhuri swali na alasiri kabisa, jamu takdimi. Au chelewesha, ukiswali alasiri swali pamoja na nini? Na dhuhuri, jamu taakhir. Sasa itakuja na wenye tuktuk adhuhuri mpaka alasiri ndo huyu ni yeye. La, ule kuna tofauti ya mwenye kupekeshwa, ule ni dawamu, haiwezekani. Mimi nasimamia mashini hii, mashini lazima niangalie kipimo kikiruka, tutaweza kuunguza mali kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sawa? Angalia wakati mmoja katika hizo mbili, angalia wakati mmoja katika hizo mbili. Dereva la dereva unao uwezo wa kusimama, ila ikiwa ile sehemu upitayo wewe yote haisimamiki ni hatari. Lakini alhamdulillah madereva wetu Waislamu hawasimami. Wewe ukitaka kumuudhi dereva wa Kiislamu mwambie dereva, samani nataka kuswali. Ah bwana utatuchelewesha. Wewe mwambie nataka kunya, utaona hapo hapo atasimama. Maanake hiyo akiwa hatokusimamisha utamtilia, utamharibia mazingira pale kwenye steering, naye hataki hilo. Lakini ukimwambia mimi nitaka kuswali, nakumbuka mimi tulikuwa kwenye safari, twatoka Burundi twapitia Kahama, safari ndefu.
Toka kule saa 12 ukifika Dar es Salaam ni siku ya pili saa 7 ya mchana. He, gari henda tu. Akamwambia dereva, bwana tuangalieni sehemu tuswali. Naambia bwana sitwawahi. Mungu akajalia wakaingia petrol station wataka kutia mafuta. Haya bwana, kidogo si tunaenda kuswali hapa, mtatuchelewesha bwana. Mara moja weke si ya kutia mafuta na sisi tunaenda kuswali. Swalini hapa, hapa hakuna hata mai ya kutawadha. Tanboy mwambia boy, kitu kimekula, pancha tairi ya ndani. Pancha tairi ya ndani hata si ya nde. Haya wafungue ile mpaka abadilisha, akamwambia na sisi tunataka kuswali nne nne hiyo badala mbili mbili. Mungu ati hapo ndo tuambia haya fanyeni haraka. Kamwambia si wewe sasa. Adhabu ya Mungu ime, na inshallah ukifungua na hiyo ngoma ile. Yani na wote Waislamu, dereva Muislamu, tanboy Muislamu, conductor Muislamu, wote Waislamu. Lakini wewe ukitaka dereva wa kwetu huko akuudhikie, muombe, mwambie tena kwa uzuri, tafadhali na kuomba kwa hisani yako nitaka kuswali, tia hapo petrol station. Ah bwana tunchelewa. He, alfajiri ni bwana. Wewe umeona gari ya Nairobi zengea kampuni tajiri Muislamu henda Maka kila siku, lakini kampuni yake haingii kuswali alfajiri. Hayakuna kampuni isimamishao. Iko ni tayani hapa, wako wenye makampuni ya kuswali hapa tainamisha zitwa. Iko? Ushawahi kusikia kampuni ya alfajiri kasema haya jamaa alfajiri atakaye kuswali wa kimbilia nini? Tutieni mahala tuswali. Ndio Mungu nao kawabariki. Mara ukasikia magari yamechomeka bila sababu. He, tazana Mungu we. Lakini mimi nakumbuka mashallah zamani ilikuwa kuna kampuni Garissa Express ikiamu. Kwanza siku ya Ijumaa ilikuwa hakuna safari ili madereva wapate kuswali Ijumaa. Kisha lazima adhuhuri wakipita kwenye mji wowote gari isimame, lazima time ya dhuhuri, yani lazima watu waswali ima dhuhuri jamu takdimi au wakati wa alasiri waswali jamu, lazima. Na dereva akietewa mashtaka ya kuwa hawakusimamisha kwa ajili ya swala hufutwa kazi. Dereva atasimamisha, jamaa swala swala swala. Punda kumpeleka mtoni ni kazi rahisi, kumnusha maji khiari yake, au sio? Nakumbuka siku moja mimi nilimwambia dereva mmoja Mtito Andrei pale, mamwambia badala ya kusimama hapa adhuhuri ukasema haya atakayekula, sema haya atakaye kuswali, utapata thawabu upate. Umewakumbusha watu kuwakumbusha, lakini ananiambia kwani mimi mtu wa tablighi? Haula wala quwwata illa billah. Wallahi Waislamu wengine wana maneno ya jeuri. Yaani wewe ukimwambia ukatangaza mimi humtafutia thawabu za bure, hataki pia. Wewe bwana ukisimama hapa badala ya kuambia watu atakaye kujisaidia, nisema atakaye kuswali dakika 10, thawabu si thawabu? Mwate mtu ende choni, mwate mtu akanwe pombe. Lakini wewe umesimamisha nia yako kwamba watu watakao kwenda kumwabudu Mola wao, lakini hawataki. Kwa hiyo yafaa kwa udhuru ambao si shughuli si ya kawaida, si ya siku zote, si ya siku zote, haitokei siku zote. Siku hiyo umetokewa na udhuru, umekubana siku hiyo, wafaa. Shughuli imetokea, yafaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Tutakuja kuelezea inshallah darasa litakayokuja sababu za kujumuisha jamu takdimi ni zipi na sababu za kujumuisha jamu taakhiri inshallah ni zipi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.